Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
TAMSIA ndo kiongozi wetu mkuu, kwa hiyo tumsikilize kwa mambo ambayo ameandaa kwa ajili ya wanafunzi kutoka vyuo mbalimbali. Asante.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Namshukuru mshereheshaji wa shughuli. Mada yangu mimi ni career development and life skills. Mada hii kutokana na muda nitachukua vitu vichache vya muhimu ambavyo ndivyo nitakavyovifanya kuwa subject matter. Kuna changamoto zipo ambazo taasisi mbalimbali duniani zinazohusika na tafiti na chunguzi za masuala ya kielimu wameweza kujaribu kuziandikia. Miongoni mwa taasisi ambazo zimefanya tafiti mbalimbali ni Tume ya Vyuo Vikuu vya Afrika Mashariki, kwa maana ya Commission for University inayounganisha vyuo vyote vya Afrika Mashariki. Tanzania tunayo commission ambayo inahusika na vyuo vikuu, inaitwa TCU, Tanzania Commission for University. Tume hii ya vyuo vikuu kazi yake kubwa ni kutoa miongozo, kusimamia sera, vyuo na kutoa sifa zinazohusika katika masuala mbalimbali ya vyuo vikuu. Sasa katika utafiti ambao waliufanya hivi karibuni, takriban miaka 3 imepita, wameonyesha Tanzania tuko nyuma kama nchi ya pili kwa kuwa na vijana waliokuwa na sifa za kutoajirika. Asilimia 50 ya vijana wetu wanaomaliza vyuo vikuu wana lack employability skills, hawaajiriki. Tunakubaliana na huu utafiti eh? Sasa wataalamu wengine wa St. George Center of Learning, moja katika university kubwa ambapo wanasimamia baadhi ya vyuo kama Ganoni University, na wao walifanya tafiti. Katika utafiti wao walijiuliza swali la kitaalamu: kwa nini tuna wanafunzi wanaofanya vizuri na kwa nini tuna wanafunzi wanaofanya vibaya? Yani, this is a research question, kwamba kwa nini tuna kundi la wanafunzi ambao wanafanya vizuri katika masomo yao na wengine wanafanya vibaya. Sasa in summary, katika majibu ya chunguzi na tafiti walizozifanya, watu wa Ganoni University wakaja na guideline ambayo hiyo guideline inatoa mwongozo. TAMSIA katika action plan ambayo tuko nayo, we have different activities ambazo tunafanya. Miongoni mwa activity ambayo iko chini ya idara ya elimu, tunafanya counseling and guidance, tunatoa ushauri elekezi. Na counseling and guidance yenyewe ina domain kubwa nne. Domain ya kwanza inaitwa personal development, maendeleo ya mtu binafsi. Domain ya pili inaitwa career development, namna gani mtu atajiendeleza au aishi na fani yake, namna gani ana uwezo wa kufanya machaguzi ya fani ya kuishi nayo, namna gani anaweza akatengeneza mpango akatengeneza lengo la kuishi na fani yake. Hiyo domain ya pili. Domain ya tatu hii inafanywa sana na mapsychologist, inaitwa social emotional awareness. Lakini watu wa counseling pia wanafanya counseling katika social emotional awareness, ambapo ndani humu kuna vitu vingi vya social emotional awareness, namna gani ya kudhibiti mihemko, hasira, hisia na mitazamo mbalimbali. Kwa hiyo kuna hiyo domain. Domain ya mwisho inaitwa academic achievement, Katika domain hii ya academic achievement ni vipi mwanafunzi atafikia lengo lake la kitaaluma, lengo la muda mfupi au lengo la muda mrefu. Vipi atapata matokeo yaliyokuwa mazuri. Sasa kwenye academic achievement kuna a lot of interventions ambazo zimefanyika. Serikali yenyewe imefanya jitihada, imeandaa sera, imeandaa mipango mikakati mingi katika namna gani wanafunzi wafikie malengo yao ya kitaaluma. Na ikaja na sera mbalimbali kama Big Result Now, matokeo makubwa sasa. Ingawa bado intervention hizi hazijaleta desired results, matokeo ambayo yalikuwa yakitarajiwa. Sasa mimi sehemu yangu ni ya career development. Unaweza ukajiuliza kwa nini tuzungumze career development na kwa nini tuzungumze life skills. Sehemu ya kwanza ya kwa nini tunazungumza career development ni kutokana na madhara ambayo yamejitokeza katika jamii ya wanafunzi wanapokuwa wanachagua fani za kuishi nazo, au madhara tunayoyaona baada ya wao kuwa wamechagua fani za kuishi nazo. Kwa sababu kuna sifa 17 ambazo mwanafunzi anapaswa kuzizingatia kabla ya kuchagua fani yake, kozi yake. Ziko vigezo 17. Muda hautoshi. Lakini at the results, leo hii unamkuta mtu amekwenda kuwa mwalimu, lakini ukimwangalia zile personal traits zake, tabia alizokuwa nazo, alipaswa kuwa jeshini kitengo cha mizinga. Kwa sababu ni mtu mwenye hasira nyingi. Mmewahi kusikia kuna mwalimu kampiga mwanafunzi mpaka kaua? Mmepata kupata hizo habari eh? Kuna mwanafunzi kafungiwa kwenye kabati, huyo mwalimu kamfungia. Lakini zile personal behavior, personal traits za huyu, hakupaswa kuwa mwalimu, alipaswa kuwa jeshini kitengo cha mizinga, kutokana na tabia zake za kimaumbile. Kwa hiyo kabla ya kuchagua fani ya kuishi nayo, na ndugu zangu, nchi za magharibi na nchi za Ulaya katika kipengele walichofanikiwa sana, na nchi ndogo tu kama Finland ambao sasa hivi katika viwango vya UNESCO wamewekwa kwenye 10 bora katika nchi zinazoongoza katika level ya elimu. Na tulikuwa tuko sawa level ya kiuchumi miaka ya nyuma. Lakini kwa nini wamepiga hatua? Cha kwanza, wamepiga hatua kwa sababu wamebadilisha kitu kinachoitwa tabia ya nchi. Tabia ya nchi kwa sasa kwa Tanzania ni mzazi furaha yake kwamba mtoto wangu amepata division 1 ya pointi ngapi, au mwanangu amepata GPA kubwa kiasi gani. Hiyo ndio tabia ya nchi. Na ili mtu aonekane ni intelligent, ni brave, ni mtu mwenye akili, ni lazima apate GPA kubwa na apate division 1 kubwa. Sasa Finland walibadilisha katika curriculum zao, wakabadilisha sehemu moja tu katika integral part ya curriculum, wakasema kwamba tunahitaji kubadilisha tabia ya nchi. Sasa tabia ya nchi sasa hivi kwa vijana wanaomaliza Finland ni namna gani mwanafunzi amehitimu na taaluma ambayo amehitimu nayo katatua matatizo ya jamii inayomzunguka kwa kiwango gani. Kwa hiyo furaha ya vijana wanaomaliza Finland, jasho lao, hasira zao na damu yao ipo kwamba mimi nimepata awards ngapi kwa kugundua kitu gani kilichotatua matatizo ya jamii inayonizunguka. Sijui tunaelewana vizuri? Nazungumzia umuhimu wa kwa nini tunazungumza career development. Sehemu ya pili, wenzetu kuanzia katika level ya nursery wanakuwa wana watu watatu au mtu mmoja. Either atakuwa na counselor au atakuwa na mentor ambaye anamfanyia mentoring katika kukua kwake aweze kufikia malengo yake. Na ndio maana unaweza ukajiuliza Tanzania kwamba kuna shule kama International School of Tanganyika IST, kwa nini wanachaji ada milioni 60 kwa mwaka? 60 million. Kwa sababu gani? The integral part ya curriculum ambao wanatumia is the best curriculum into the world ambayo inaitwa IB, International Baccalaureate. Kuna mitaala jamani duniani. Mtaala best one unaitwa IB au International Baccalaureate, ndio wanaotumia watu wa IST. Siku moja nilijaribu ni download niangalie ule mtaala wao. Yani what is so special kumfanya mtoto alipe milioni 60? Sasa hivi 63 eh?
Wanalipa milioni 63 kwa mwaka na nafasi zimejaa. What is so special? Kwa nini package yao inakuwa ina gharama compared na sisi tunaosoma shule za kawaida? Nikaja nikagundua room ya kwanza ya curriculum yao inamruhusu mtoto kufanya specialization from nursery. Kuanzia chini anaanza kufanya specialization. Masomo alionayo ni machache sana. Kama tunamhitaji mtu huyu aje kuja kuwa nuclear physician, basi atafanya physics, atafanya mathematics, atasoma uraia kidogo na lugha. Masomo hayo yanamtosha kabisa kuja kuwa nuclear physician. Sisi mwanafunzi wa darasa 7 ana masomo mangapi Tanzania? Ana masomo mangapi? Kuna masomo mimi hata siyajui, sijui haiba na michezo na vingine. Vitu vyote anakuja kuvidrop baadaye. Kwa hiyo the integral part of curriculum, na ndio maana serikali sasa hivi imeanza kufanya mapitio. Mimi na katibu mkuu wa TAMSIA tulikutana na kamishna wa elimu Tanzania. Katika mazungumzo yetu tukamwambia kuna shida katika mfumo wetu wa elimu, na miongoni mwa shida ambayo ipo pia ipo kwenye curriculum, kwenye mitaala. Tulimweleza mambo mengi sana, na wakasema hivi sasa Mheshimiwa Rais ametoa maelekezo kufanyike mapitio ya sera zote za elimu na mfumo wote wa elimu upitiwe upya, kwa sababu kuna madhara ambayo yanaonekana katika jamii. Sasa hawa watu wa Gannon University wao walitengeneza steps of career development. Career jamani ni fani ambayo mtu anaishi nayo. Kuna utofauti wa career and job. Kila mtu anaweza kuwa askari polisi, kila mtu anaweza kuwa mwanajeshi, lakini si kila mtu anaweza kuwa mhasibu, si kila mtu anaweza kuwa daktari, si kila mtu anaweza kuwa mhandisi. Ndo tuelewe utofauti huo. Kwa career ni kitu ambacho mtu anaweza akaishi nacho, ni fani ambayo anaishi nayo katika umri wake wote, ili baadaye mtaanza kumtafuta Ukti Mwanafumo, mnampelekea CV. Kila akisoma CV anajiuliza ni kuweke wapi? Yeye amesema ni afisa rasilimali watu kwa Said Salim Bakhresa. Kwa kuna CV zinakuja, lakini akiangalia yani what is so special kwenye hii CV ambacho kinaweza kikashawishi mtu huyu akaajirika ni nini? Unakuja akichunguza anakuta hakioni. Hakioni kwa sababu gani? Mwanafunzi anapokuwa chuo anapitia miaka yake minne ya career, ya fani ambayo anasoma au anaishi nayo. Mwaka wa kwanza anaitwa freshman. Akiwa freshman kuna mambo 30 yanayopaswa kufanya na kuna mambo 20 yanayopaswa kuacha akiwa kama freshman. Akifika mwaka wa pili anakuwa ni junior. Akiwa kama junior kuna mambo anapaswa kufanya na hapa yanapungua. 20 anapaswa kufanya, 10 anatakiwa kuacha. Akifika mwaka wa tatu ni sophomore years. Mwaka huu pia kuna mambo 10 anapaswa kufanya, kuna mambo 5 anapaswa kuacha. Na akifika mwaka wa 4 au mwaka wa tatu anakuwa ni senior. Ameweza kuya master mazingira yake katika usomaji. Kuna mambo anapaswa kufanya, kuna mambo anapaswa kuacha. Muda hautoshi. Sasa miongoni mwa steps za career development, step ya kwanza inaitwa self assessment, knowing yourself. Katika knowing yourself, you should know your strength and weakness. Udhaifu wako wewe kwenye fani ya engineering unayosoma, kwenye fani ya architecture unayosoma, kwenye fani ya agriculture unayosoma, strengths zako ni zipi? Weakness zako ni zipi? Na lazima ulist your skills. Aya, ananikumbusha huyu bwana hapa, njoo Dunda, kwamba tupunguze zogo kidogo ili tuweze kusikilizana. Huyu ni kiongozi idara ya elimu TAMSI ya Taifa, Ahmad Dunda, au tunamwita mwenyekiti wa task force ya mkoa katika uratibu wa mambo.
Kwa hiyo tunaomba tutulie ili tuweze mimi sehemu yangu ni chache ili niweze kutoa nafasi ya kuna wazungumzaji wengine wanaofuata katika kutoa salamu. Kwa hiyo self assessment, knowing yourself kwa kulist your strength, kulist your skills na kukutana na counselors. Moja katika tatizo Tanzania hatuna center of counseling. Hata kwenye universities tunakosa unit ya counseling and guidance. Mwanafunzi anapokuwa kachanganyikiwa haelewi masomo yake. Mwanafunzi anapopata matokeo mabaya, mwanafunzi anapokata tamaa anamuona nani? Serikali imejitahidi kutoa mwongozo miaka mitatu iliyopita baada ya kumshauri katibu mkuu wa Wizara ya Elimu wakati huo Profesa Bhalalusesa kwamba kunahitajika kwenye shule za sekondari hizi kuwe kuna mwalimu au kuwe kuna kitengo kinachohusiana na ushauri nasihi na ushauri nasaha. Ndio serikali ikatoa mwongozo kila shule iwe na mwalimu wa ushauri nasihi na ushauri nasaha ambaye atafanya counseling and guidance kuwasaidia hawa vijana. Na nasihi na nasaha, kuna mwanafunzi anasoma ilhali ana maradhi kama HIV. Huyu anahitaji apewe ushauri nasihi namna gani aishi katika kusoma kwake. Na kuna mwanafunzi ambaye anasoma lakini ana changamoto katika kusoma kwake, either financial constraints au kukatishwa tamaa au mazingira ya masomo yakamkatisha tamaa. Kuna mwanafunzi niliona watu wamepay attention baada ya ujumbe wake alioandika sitaki tena shule, sijui Mtwara huko, akasema sitaki tena shule, ikasambaa ile message, watu wote wakashtuka, kwa nini hataki shule? Kwa hiyo kunahitajika kuwa kuna unit hii maalum. Kwa hiyo kipengele cha kwanza cha career development ni self assessment, knowing yourself, ujue strengths, ujue taboos zako wewe ni zipi. Kipengele cha pili, baada ya kwamba umeshajua strengths and weakness, kuna kitu kinachoitwa career exploration. Na moja katika tatizo kubwa ambalo wahitimu wengi wanalo ni hapa kwenye career exploration. Wewe unataka kuwa mhasibu, kuna siku ya utumishi wa umma inafanyika, kuna maonyesho ya Sabasaba yanafanyika, kuna maonyesho ya Nane Nane. Nenda kwenye banda linalohusika na masuala ya uhasibu, kaulize kwa mujibu wa sheria ya Tanzania, ili mimi nije kuwa certified accountant napitia hatua gani, nasoma nini? Wewe unataka kuja kuwa daktari, udaktari una kategori karibu 17. Unataka kuwa daktari wa aina gani? Daktari wa vichaa, daktari wa watoto, daktari wa moyo, lazima ufanye career exploration. Wewe unataka kuja kuwa procurement officer au procurement manager. Shukran. Procurement manager, afisa ugavi au afisa manunuzi. Kwa mujibu wa sera, ili uwe afisa ugavi unatakiwa kusoma nini? Bodi gani inayocertify watu kuwa wagavi? Sijui tunaelewana? Hiyo ndio career exploration, kwamba unaifahamu fani yako nje ndani. What are the career opportunities ambazo unazo? Unaweza ukajiattach wapi? Ni namna gani mtu aliyesoma kozi za biashara anaweza akaingia kwenye health field? Ni namna gani mtu amesoma sheria lakini anaweza akaingia kwenye afya? Ni namna gani mtu anaweza akawa ni mhandisi lakini ana sifa ya kuwa mwanasheria? Lazima ufanye career exploration. Hiyo ni kitu muhimu sana. Sasa wengi unamkuta hafanyi hii career exploration, anapokuwa amemaliza, baada ya kumaliza kazi inatafutwa ukiwa chuo, sio kazi inatafutwa baada ya kumaliza chuo. Na ndio maana huwa mwaka wa pili au vyuo vingine mwaka wa tatu mnakwenda kufanya intern. Intern mtengeneze network, mjue mazingira ya kazi, ndio unatafuta kazi. Step ya tatu ya career development baada ya exploration inaitwa experience. Haya, katika experience sasa ndio mtu anafanya interns, anafanya practical trainings, anafanya volunteering. Na sasa hivi taasisi nyingi zinataka kwanza uvolunteer ndio wakuajiri, au ufanye intern ndio wakuajiri, ndio wakuretain. Kwa hiyo hii ni sehemu ya career development. Mwisho katika life skills tazungumza maneno machache ambayo ndio utakuwa mwisho. Ni simple survey aliyoifanya profesa wetu mmoja kutoka Kenya.
Yeye alisema anatumia maneno machache kuonyesha skills gani zinazohitajika kwa kijana wa sasa. Kuna 7 C's ambazo anapaswa kuwa nazo kijana wa sasa ili aweze kumudu ushindani wa sasa, ikiwepo collaboration, namna gani ana collaborate na watu, coordination, communication, critical thinking, coexistence, competence na confidence. Ziko 7 C's. Sasa profesa yeye alizi summarize akasema mwanafunzi ili awe na hizi skills ni lazima ajitambue, na akatumia conscious model theory aliyoita conscious model, kwamba ili mtu anayejitambua afikie level za kujitambua katika maisha aishi katika conscious model. C ya kwanza akasema ni concentration. Invest on what you are doing. Kama unataka kuja kuwa mhasibu, invest kwenye uhasibu, fuatilia taarifa za uhasibu. Kama unataka kuja kuwa mchumi, fuatilia taarifa za uchumi. Kuna kozi ngapi za uchumi? Kuna fursa gani za uchumi? Investing on what we are doing, one among of the skills. Sehemu ya pili kwenye O, kwenye conscious, akasema objectivity, living with an end mind, fikra yako ya mwisho kabla ya kufanya kitu fulani, kitu gani unachotaraji. Objectivity. Baada ya objectivity akaja kwenye N. N, negotiate your way up. How to negotiate your way up? Be like a river to find where there is a sea. Ishi kama mto kutafuta bahari iko wapi. Don't be a confounder, usiwe drop out. System ya education ya Tanzania ni from primary to university. Kwa hiyo usipofika hapo katika maeneo hayo, wewe utakuwa confounder. So don't be a confounder. Then akasema S baada ya N, system, ndo complete the cycle. Usiwe drop out au usiwe confounder. Then C, creativity. Creativity, the highest degree or highest level of intelligence. Ubunifu. Not kwamba kila mtu anafanya consultants, sio kwamba kila mtu anafanya biashara. Ni namna gani wewe unafanya biashara kwa ubunifu wa hali ya juu na utofauti wake wa namna ya kipekee. So kuwa creativity ni kutumia all five senses ambazo Mwenyezi Mungu amekupa. Umechoka kusoma kwa kutazama, soma kwa kuobserve. Umechoka kusoma kwa kuobserve, discuss, sikiliza. Umechoka kusoma kwa kudiscuss, andika. Kwa hiyo you should utilize all the potentiality ambazo Mwenyezi Mungu amekupa. Creativity. Then I, insight. You should have a good insight. Event plus response is equal to outcome. Intention plus action is equal to destination. Kwa hiyo ukiwa na good insight, kwa kuangalia kwamba think by your actions, nikifanya practical katika jambo hili, nikiingia katika training hii, nina add marginal benefit gani kwenye CV yangu, kwenye personal development yangu. Kwa hiyo you should have a good insight. Then O, open minded. Kuwa open minded kwa suggestion, kwa good advice, learn from people mistakes, learn from new people's, jifunze kila wakati, kuwa na open minded. Hii ni conscious mode ambayo Professor Muhammad alijaribu kuiweka katika how the skills ambazo wanazihitaji, life skills kijana wa leo. Na mwisho kuna herufi mbili kwenye conscious, neno lenyewe conscious, kuna unity na kuna sacrifice. Labda amepiga picha na Mama Samia Suluhu. Kila mtu atatamani kwamba Yusufu ni mtu ambaye yuko karibu na watu wakubwa wenye hadhi na heshima. Lakini tukimwona Yusuf Maspoti amepiga picha na Baby Madaha, watu wote tutamtazama Yusuf katika jicho la utofauti sana. Au akapiga picha na Ambaruti. The unit that you are established, yani watu gani? Yani tukikutafuta wewe tukakuangalia, kwanza tunaangalia watu unao associate nao. Yani wewe ni mwanachuo, uko UDSM, uko DUCE, uko TIA, tunakuangalia watu gani una associate nao. The group, the phalanx ambao unaishi nao ndio wana define ni mtu wa aina gani. Then sacrifice. Conscious. Mimi naelezea life skills hapa, namaliza mada yangu. Katika sacrifice, you should sacrifice your today for the sake of your tomorrow. Tumia muda wako vizuri sasa hivi.
Usichoke, tumia potentiality ambazo unazo sasa hivi kwa ajili ya future yako ya kesho. Niseme kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maneno mazuri ni yale machache yenye kuelekeza na yasiwe mengi akapotoa maana. Wa hadha yakfi, wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, tupo hapa Duse kwa ajili ya kongamano maalum ambalo limeandaliwa na Tamsia kwa lengo maalum wanaita Iftari Talk, na hapa tutazungumza na kiongozi na atakwenda kujitambulisha na mengi zaidi tutayajua kupitia kongamano hili. Naam, salamu alaikum Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam.
Naam, kwa majina naitwa Kasim Ibrahim, ndio rais au mwenyekiti wa Jumuiya ya Wanafunzi na Vijana wa Kiislamu Tanzania TAMSIA. Karibuni sana.
Sawa sawa. Kongamano hili lina lengo kubwa lipi ambalo niseme kongamano hili lengo kubwa ni lipi?
Lengo la kwanza ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyotoa katika Qur'ani kwamba ametufaradhisha sisi kufunga kama watu waliopita. Dhamira kuu ni sisi kuwa wacha Mungu. Sasa katika kuwaendea ucha Mungu kuna hatua mbalimbali ambazo watu wanapitia. Miongoni mwa hatua hizo ni mafunzo mbalimbali na darsa mbalimbali katika kuwajengea uwezo waweze kufikia huo ucha Mungu, kwa sababu ucha Mungu wenyewe una vitu vingi ndani yake. Sambamba na hilo, kufikia lengo hilo ambalo ni amri ya Mwenyezi Mungu, pia kuwajengea uwezo wawe na stadi mbalimbali za maisha nje ya taaluma ambayo wanaishi nayo. Hiyo ndio dhamira kuu, na kongamano letu lina wanafunzi wa vyuo vikuu, vyuo vya kati pamoja na wanafunzi wa form 6 ambao ni watarajiwa kuingia vyuo vikuu. Takribani wanafunzi 500 ambao tumewaalika na waliothibitisha katika kushiriki kwenye kongamano letu hili.
Nyinyi kama Tamsia, mikakati yenu ipi katika elimu ya dini mashuleni?
Sehemu ya kwanza katika mikakati, kwanza kwenye strategic plan, mpango kazi wa muda mrefu, na action plan, mpango kazi wa muda mfupi ambao tuko nao. Tuna kipengele tuna idara maalum inahusika na idara inaitwa idara ya dawa. Hii kazi yake katika dawa si tu kuwafikishia wale Waislamu peke yao, bali pia kuwafikishia wasiokuwa Waislamu waweze kubadilika na kuona uzuri wa Uislamu. Sambamba na hilo, idara ya dawa inaratibu warsha, makongamano, mijadala na lectures mbalimbali zinazokuwa zinafanyika katika vyuo. Kwa mfano, hivi sasa tuna itikafu ambazo tunakuwa tunakutana kwa pamoja katika kujadiliana fikra na nini tunapaswa kufanya, lakini pia tunakuwa tuna haya makongamano kila mwaka katika mwezi wa Ramadhani ambayo yanafanyika Dar es Salaam na mikoa mingine, kwa sababu TAMSIA iko katika ngazi ya taifa, mikoa, wilaya na matawi. Tanzania bara na visiwani unaikuta TAMSIA. Kwa hiyo katika action plan mikoa yote sasa hivi hichi tunachokifanya sasa wanatekeleza. Leo Mtwara walikuwa na iftar talk na sisi tunaendelea hapa na zoezi la iftar talk. Katika iftar talk kwanza vijana wanaweza kupata network, kuweza kujuana na wakurugenzi wa mashirika mbalimbali. Sambamba na hilo wanapata fursa ya wao kupata maarifa au ujuzi wa ziada, skills mbalimbali katika kuendea masomo yao. Kwa mfano mada iliyowasilishwa hapa ya career development, namna gani wataishi kwenye taaluma zao, namna gani wanaweza wakachagua fani ya kuishi nayo, sifa gani za kuzingatia. Hayo ni katika mambo ya muhimu sana ambayo yanafanyika. Na kingine katika mkakati, sisi tunao walimu ambao wanasomesha masomo ya maarifa ya Uislamu, lakini wao katika level za shule ya misingi na sekondari. Lakini hivi sasa tuna walimu pia ambao wanakwenda katika vyuo vikuu ambao wanafanya mihadhara na warsha mbalimbali. Na hii pia ni sehemu ya juhudi katika namna gani tunaendeleza dini, na ndio maana tunawaalika mashehe mbalimbali. Ila katika chuo ambapo ni matawi ya TAMSIA, internally wanakuwa wana program za darsa ambao kuna walimu wanakuwa wanawasomesha masomo ya dini. Naam.
Nikushukuru.
Nami pia nashukuru, karibuni sana.
Shukrani.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.